Karibu tena ECO-AFRICANA TV, ni siku nyingine tena tumewaletea kipindi kizuri kabisa cha masuala ya mashine za kilimo na ufugaji. Sisi kazi yetu ni kutoa elimu kwa ajili ya mashine za kilimo na ufugaji kwa wakulima na wafugaji pia. Sasa leo tumekuja na kipindi maalum kwa wale ambao wanafuga kuku kuanzia kuku 100 hadi kuendelea hadi 1000. Sasa kuna njia nyingi za kutunza joto katika masuala ya ufugaji. Kuna njia ya taa, kuna njia ya majiko, kuna njia ya mkaa, kuna njia ya vyungu, lakini kuna njia ya gesi. Sasa sisi tunauza heater gas ambazo zinasaidia sana wakulima, wafugaji katika kulea vifaranga vyao. Sasa kuna modeli mbili hapa. Kuna modeli hii hapa ya toleo la zamani ambayo tulikuwa tunauza zamani, ambayo yenyewe hii nayo ni heater gas kwa ajili ya kulea vifaranga, ambayo inalea vifaranga kuanzia 100 mpaka 1200, lakini kama kwenye maeneo ya baridi 100 mpaka mayai nani inalea vifaranga 100 mpaka vifaranga 500. Hii hapa. Lakini nayo hii new model nayo inalea vifaranga hivyo hivyo kuanzia 100 mpaka 1200 maeneo ya joto, lakini 100 mpaka 500 kwenye maeneo ya baridi. Lakini kama mtu anataka kutumia vizuri, basi namshauri angalau vifaranga 300 kwa kila heater gas moja. Sasa kuna utofauti mkubwa, sawa, katika hizi zote heater gas mbili. Sasa kwa nini sasa tunaleta mashine za kilimo au mashine za ufugaji? Tunaleta mashine za ufugaji kwa ajili kurahisisha kazi. Sasa ukileta kifaa alafu kama kinarahisisha kazi kwa wafugaji, kinakuwa kina faida na kinafanya wafugaji kuendelea kufanyaje, kukuza mtaji wao au kukuza biashara yao ya ufugaji. Sasa kuna utofauti mkubwa kati ya heater hii new model na heater ya zamani. Kwanza, heater ya zamani kama unavyoiona unawasha kwa kutumia nini? Kwa kutumia karatasi. Yaani kwamba lazima uchukue kiberiti, uwashe karatasi, heater gesi yako iwe hapa, alafu ndio uweke karatasi hapa iwake, sawa? Na kingine hii hapa, lakini hii hapa sasa ukitaka uwashaji wake haihitaji wewe kufanyeje, kuchukua karatasi labda kuwasha na kiberiti. Unazungusha tu hapa kama unavyofanya kwenye zile plate za gesi. Sasa zumuni ni nini? Zumuni kwamba kurahisisha katika uwashaji. Sasa uwashaji ukiwa mgumu katika heater gas, hata wewe mtumiaji naye lazima ikitokea changamoto kidogo katika uwashaji itakuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo utakuwa utajuta umepata hasara. Kwa hiyo uzuri mwingine ni kwamba hii hapa adjusting yake ni ngumu sana, yani ni ngumu sana. Adjusting yake iko hapa ngumu, lakini hii hapa adjusting yake ni nyepesi. Umeona? Ni nyepesi. Lakini pia hii hapa unaweza kutumia kupikia kama unavyoona hapa. Hapo unaweza kupikia hapa. Inabeba kama kilo 10 hivi ya nani. Kwa hiyo mtu baada ya kutumia kwenye heater gas peke yake unaweza kupikia, lakini ukatumia kama nini heater gas. Sasa ukitaka utumie kwenye heater gas unafanyaje sasa? Ukitaka kutumia kwenye heater gas kuna mkono hapa, huu hapa. Ukiangalia huku ni inaonyesha ishara ya kupika, ya kuhit, huku ishara ya kupikia. Kwa hiyo ukiweka kwenye kuhit, haya matundu yataziba hapa. Yakiziba haya matundu, kwa hiyo itakuwa hairuhusu moto kupanda kwenda juu. Kwa hiyo itaruhusu joto kusambaa pembeni. Kwa hiyo ndio maana unakuta huku pembeni kuna wavu ambao huu wavu unasaidia ile joto liwe jekundu, usiwe ule moto wa direct ambao unawaka moja kwa moja kama unavyopikia. Uwe moto ambao unatawanyika. Umeona? Kwa hiyo hizi wavu ndio zinasaidia ule joto litawanyike. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha. Lakini pia ina sehemu ya kuning'iniza tuta yako, lakini pia sio lazima kuning'iniza. Kama ni vifaranga unaiweka tu pale pale chini pap. Kwa hiyo vifaranga watakuwa wanazunguka tu pembeni. Lakini hii hapa huwezi lazima uning'inize tu juu. Hauwezi kuweka kwa chini, huwezi kuweka kwa hivi kwa chini joto lisambaze kwenye ile brooder yako. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimebadilishwa kutoka kwenye heater gas ya zamani na heater gas mpya. Kwa hiyo heater gas mpya inakusaidia sana, unaweza kupikia au kutumia vifaranga vyako. Lakini pia katika uwashaji, mimi katika kitu ambacho nimekipenda ni kwenye uwashaji. Kwenye uwashaji wake unazungusha tu kama plate zile za kupikia tu, unazungusha, unawasha, unazungusha, unazima. Kwa hiyo ni rahisi sana, na hapa ndipo unaweka pipe yako ya mtungi wa gesi. Kwa hiyo sasa tukisema kwamba heater gas sio kwamba tunakupatia na gesi au mtungi, hapana. Lazima sisi tunakupatia heater gas ambacho ni kifaa cha kuzalisha, cha kutengeneza hilo joto la gesi. Lakini wewe unachofanya uwe na pipe, uwe na regulator, ile regulator pamoja na mtungi wako. Kwa hiyo hii inafaa, unaweza kutumia kwenye mtungi mdogo au mtungi mkubwa. Sasa watu wengi watauliza, je, utatumia gesi kiasi gani Katika kulea vifaranga. Sasa katika kulea vifaranga huwezi kutumia mtungi mdogo. Mtungi mdogo huwezi kutumia, utatumia siku tatu siku nne utakuwa umeshaisha. Kwa hiyo inakubidi uwe na mtungi mkubwa. Sasa kwa mtu ambaye analea vifaranga, mfano analea vifaranga vya kuku chotara au kienyeji, lazima utalea vifaranga wiki mbili, sawa? Kwa hiyo ukiwa na mtungi mkubwa mmoja unaweza ukalea vifaranga vyako wiki mbili, lakini sio full time. Tunazungumzia kwamba kuna muda ambako utakuwa una adjust endapo joto likipungua, kuna muda ambao utakuwa unaongeza joto endapo litakuwa ni dogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna muda mchana utakuwa unazima, kuna muda usiku utakuwa unawasha. Kwa hiyo ukitumia mtungi wako kwa namna hiyo, basi mtungi mmoja kwa wiki mbili itatosha. Lakini kwa wale ambao wanafuga kuku wa broiler full time, kuku wa broiler anahitaji joto, basi itakubidi utumie mitungi miwili. Mitungi miwili wiki mbili, mwezi mzima unatosha kabisa kulelea vifaranga vyako. Kwa hiyo kama unalea broiler kuku 1500 hadi 1000, basi itakugharimu shilingi 150 mpaka 200 kulea kifaranga mmoja. Sana sana 150. Hiyo inakuwa ni maximum katika kulea vifaranga. Kwa hiyo sasa hii tulikuwa tunauza 250,000, na hii pia nayo tumeamua tuwauzie kwa bei ile ile 250,000, japokuwa ina vitu vingi, matumizi yake ni rahisi na ni wepesi. Kwa hiyo hata kama wewe ni mtu ambaye unaogopa ogopa kutumia vitu vya gesi au vya umeme, basi hii itakufaa zaidi. Faida yake kubwa ni kwamba unaweza ukalelea vifaranga wakati umeme hamna, iwe kijijini iwe mjini. Unaweza kulea vifaranga wakati mvua zinanyesha au hazinyeshi. Lakini ukitumia njia nyingine, kama mfano ukitumia umeme ukikatika, kwa hiyo vifaranga vyako vitapata joto, si ndio? Endapo labda mfano unatumia labda mkaa, sawa, mkaa ukikosekana, kwa utapata changamoto, au mkaa ukiisha usiku bila wewe kufahamu, basi itakuwa ni shida. Kwa hiyo heater gesi hii ni nzuri sana, inapatikana kwetu ECO-AFRICANA, lakini pia ina manyubuku yake kama unavyoona hii hapa. Japokuwa ina maandishi ya Kihindi, lakini pia imetafsiriwa kwa Kiingereza. Karibu sana ECO-AFRICANA ujipatie heater gesi nzuri kwa gharama nafuu. Tupo Tegeta Kibaoni, Dar es Salaam. Kwa hiyo unahitaji heater gesi ya kisasa na kwa gharama nafuu ambazo zitakurahisishia katika ufugaji wako, basi chagua hii hapa. Heater gesi ni nzuri sana, inapatikana kwetu ECO-AFRICANA. Kama uko mkoani, tutakutumia mzigo mkoa wowote ule. Wewe tupitie kwa namba zetu za hapo, unaweza ona kwenye video yetu, alafu ujipatie heater gesi yako sasa. Kufuga kisasa kunawezekana. Fuga kisasa, fuga kibiashara. Karibu sana ECO-AFRICANA.